بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kumaliza mwezi wa Ramadhani na kuanza darasa yetu leo rasmi, darasa ya baina al-maghrib wal isha katika siku zetu za Ijumaa na Jumatatu na Jumanne. Na kama kawaida darasa kabla ya kuanza kitabu hasa kusoma sehemu kidogo katika vitabu vya shekhe wetu wa Said Abdul Qadir bin Abdurrahman Al-Junaid ili vitusaidie katika kusomesha kwetu na kuwaelimisha wale ambao wanahitajia kuelimishwa. Tuko katika kitabu cha Al-Aqaidu Diniya, anasema al-imanu bil malaika, kuamini malaika. An ta'taqida ni kuitakidi, anna al-malaikata, kuwa malaika, mawjuduna, kuwa wapo, wa annahum nuraniyatun, na hakika wao wameumbwa kutokana na nuru. La ya'suna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale aliyoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale walioamrishwa. Laisu dhukuran wala inathan, si wanaume wala si wanawake. Waqad a'tahum Allahu ta'ala, na hakika amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qudratan, uwezo, ala tashakkuli bi ashkali mukhtalifa, kujibadilisha au kujigeuza namna tofauti. Wala ya'lamu adadahum illa Allah ta'ala, na hakuna anayejua idadi ya malaika ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayajibu alaina, na ni wajibu kwetu sisi, hifdhu asharatin minhum, kuwahifadhi 10 katika hao. Wahum, nao ni Jibril, wa kwanza ni Sayyidina Jibril, wa huwa aminul wahi, naye ni kazi yake kupeleka wahi kwa mitume. Wa Mikail, na Mikail, wa huwa muwakkalun bil arzaq wal amtar wal bihar, na yeye amewakilishwa kusimamia riziki na mvua na bahari. Wa Israfil wa huwa yanfukhu fi sur, naye atakayepuliza parapanda siku ya Kiyama. Wa Azrail wa huwa muwakkalu biqabdi al arwah, Azrail kazi yake ni kutoa roho. Wa Munkarun wa Nakir, na Munkar na Nakir, yasalani almait fi qabrihi, wanawauliza maiti katika kaburi. Wa Raqibun wa Atid, na Raqib na Atid ambao hawa kazi yao yaktubani alhasanati wa sayiat, wanaandika mema na maovu unayoyafanya. Wa Ridwan, ambaye huyu ni khazinul janna, ndio mshika khazina, mshika funguo za peponi. Wa Malikun khazinun nar, ndo khazin wa motoni. Allahu a'lam. Tunaendelea na kitabu chetu cha fiqh cha Fathul Qarib al-Mujib, sharh ya Matn al-Ghaya wa Taqrib. Anasema kitabu ahkami salah, kitabu cha hukumu za sala. Tumemaliza mambo ya tahara, tumemaliza mambo ya udhu, tumemaliza mambo ya tayammum, tumemaliza mambo ya josho. Kwa hiyo leo tunaanza masala ya swala, mlango wa swala. Na huu ndo mgawanyo walivyogawanya wanavyuoni wengi katika uandishi wa vitabu vya fiqh. Kwa wanaanza na tahara kisha wanaingia sala. Lakini wako baadhi ya ulama akiwepo mwanachuoni aliandika kitabu cha Fathul Muin, yeye ameanza moja kwa moja na kitabu swala, kisha tahara kaitia ndani ya swala, kwa sababu tahara ni sharti ya kusihi swala. Kwa hiyo hakuiwekea mlango wake peke yake, lakini wengi katika waandishi wanapoandika wanaanza na tahara, wakimaliza tahara wanaingia na swala. Anasema kitabu ahkami sala, kitabu cha hukumu za sala.
Wahia, na hiyo sala hiyo, lughatan, kilugha, addu'a ni dua. Swala kilugha ni nini? Dua. Kwa hiyo mtu akisema sasa hivi na swali, kilugha maana yake anafanya nini? Anaomba dua. Na hata Qur'ani imekuja inna salataka sakanun lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kuhusu khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaka, kisha waombee, hakika ya dua zako wewe kwa wao ni kitulizo. Kwa hiyo imetumika neno sala. Kwa hiyo sala kwa lugha maana yake nini? Ni dua. Wa shar'an, ama kisheria, kama qala Rafi'i, kama alivyosema Imamu Rafi'i, aqwalun ni maneno, wa af'alun na vitendo, muftatahatun bitakbiri, inayoanza inafunguliwa kwa takbira, Allahu akbar, takbiratul ihram, muhtatamatun bitaslimi, na inakamilika inahitimishwa kwa nini? Kwa salamu. Inaanza kwa takbira na inamalizika kwa nini? Kwa salamu. Ndio kisheria kama alivyoielezea alimamu Rafi'i rahimahullahu ta'ala, na kuna taarifu tofauti walioeleza baadhi ya ulama, lakini hii ni moja ambayo ni mashuhuri zaidi, kuwa ni maneno na vitendo yanayoanza kwa takbira na yanayomalizika kwa nini? Kwa salamu. Bisharaitin, wa masharti, bisharaitin, kwa masharti ambayo yatakuja mbele huko yataelezwa kwa ufafanuzi zaidi. Anasema as-salatu al-mafruḍa, swala za faradhi au swala iliyofaradhishwa. Wa fi ba'dhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha ya ile matni ya Ghaya anasema as-salawatu al-mafruḍa, swala zilizofaradhishwa, imma kwa jam' as-salawat au kwa mufrad as-sala, swala zilizofaradhishwa au swala nyingi zilizofaradhishwa utakavyotaka. Khamsun, ziko tano. Yajibu kullun minha, inawajibika zote katika hizo tano hizo inawajibika biawali lwakti, kwa kuingia mwanzo wa wakati, zinawajibika kwa kuingia mwanzo wa wakati. Wujuban muwassaan, uwajib uliokuwa una wasaa ndani yake, maana yake una ukunjufu ndani yake. Nini maana yake? Maana yake swala inapoingia haikulazimiki uswali pale pale. Mfano sasa hivi imeingia Isha, inapoingia wakati wa Isha sio faradhi ambayo unatakiwa ufanye pale pale, ushafahamu bana? Kwa hiyo ile inaitwa ni wajib muwassa, ambayo ina nini? Ina ukunjufu ndani yake. Ni wajibu kuifanya, ushafahamu, lakini ina nini? Ina umeachiliwa, kuna muda wake wa kuanzia na wa kumalizika, ushafahamu eh? Kwa hivyo inapoingia swala, anachotakiwa mtu kufanya ni mambo mawili, ima aswali au aazimia ataswali kabla ya muda kutoka. Ikiingia muda wa swala, unachotakiwa kufanya nini? Ima uswali au uazimie kuwa utaswali kabla ya kutoka muda. Kwa hiyo ukiingia wakati wa swala hukuswali wala hukuazimia, unapata dhambi. Kwa hiyo ima ufanye moja katika mawili, ima uiswali ile swala awal wakati, utafahamu bana, au uazimie kwa bwana, mimi nitaswali kabla muda haujatoka. Anasema ila an yabqa, mpaka ibakie min alwaqti, wakati ma yasauha, inayotosheleza hiyo swala. Uwajibu ule unaendelea mpaka wakati unayobakia wa kufanya nini? Wa kuswali ile swala. Fayadhiqu hina idhin, basi wakati huo haiwi tena wajib muwassa, inakuwa nini? Wujuban mudayyaq. Shafahamu, inakuwa sasa muda ushakuwa nini? Dhiqi. Ilikuwa ni wajibu muwassa, unao wakati, lakini sasa ikishaifika wakati uliobakia ambao unatosheleza swala ile tu, basi sasa hivi wajibu ishakuwa nini? Dhayiq, ishajifunga. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Uswali haraka, ndio maana yake. Kwa hiyo inapoingia wakati hulazimiki kuswali haraka, lakini utakapoenda ule muda mpaka ukabakia muda sasa ni dakika 5 kutoka wakati wa ile swala, hapo inakulazimika uswali haraka. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ishakuwa ni wajibu iliyokuwa nini? Dhayiq, ishakuwa wakati wenye dhiki, sio wakati uliokuwa mkunjufu tena.
Sawa hapo eh? Sasa hizo swala zenyewe anazitaja, anasema adhuhuru, adhuhuri ay salatuhu, swala ya dhuhuri. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, sumiyat bidhalika, hiyo swala ya dhuhuri imeitwa dhuhuri liannaha dhahiratun wasatun nahari, kwa sababu imedhihiri katikati ya mchana. Na wamesema baadhi ya ulama kuwa imeitwa dhuhuri kwa sababu ni swala ya mwanzo alioswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana inaitwa adhuhuri, imedhihiri kwa sababu ya kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri unaingia wakati gani swala ya dhuhuri? Anasema zawalu ay mailu shamsi, zawalu kupinduka, kusogea, kumili jua, an wasati samaa, na katikati ya mbingu. Maanake lile jua linapotoka kutoka mashriq linatoka linafika mpaka katikati. Sasa likisogea kidogo tu tayari adhuhuri ishafanya nini? Ishaingia. La binadhari linafsi al-amri, sio kwa kutizama kile kitendo chenyewe, la bal lima yadhharu lana, bali kwa kutudhihirikia sisi, vile itakavyotudhihirikia sisi. Sasa jua lishasogea, sasa dhuhuri. Wa yu'rafu dhalika almail, na tutajua huko kupinduka jua au kusogea hilo jua, tutajuaje sisi? Anasema bitahawuli dhilli, kwa kuelekea au kusogea kivuli, ila jihati almashriq, kusogea upande wa mashariki, kwa sababu jua likitoka huku, hichi ni kitu, tizameni huku, hichi ni kitu. Jua linapotoka huku kivuli kinakuwa huku magharibi. Jua likija likawa katikati, kivuli kinakuwa chini. Sasa ikisogea jua kivuli kinakuja mashariki. Kwa hiyo kikianza kivuli kutokea upande wa mashariki, tayari adhuhuri ishafanya nini? Ishaingia. Shafahamu? Ila jihati almashriq ba'da tanahi, shafahamu? Baada tanahi qasrihi alladhi huwa ghayatu irtifai shams, baada ya kuacha ile sehemu yake ambayo ndo mwisho wa kuchomoza jua, pale ndo mwisho, kwa sababu jua linachomoza hivi kidogo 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 mpaka linafika hapa, ndo mwisho. Sasa likisogea hapa tayari shafanya nini? Adhuhuri imeingia. Huo ndo mwanzo wa wakati wa dhuhuri. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wake, ay waktu dhuhur, idha sara dhillu kulli shay'in mithluhu ba'd, baada dhilli zawal, baada ay ghairu dhilli zawal. Anasema idha sara, itakapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake, fahamu bana, ba ay ghairi dhilli zawal, ukiachilia mbali kivuli cha kule kupinduka. Kuanzia pale kivuli kinakwenda hivi, hichi kivuli ukikilaza hichi kitu kikiwa sawa sawa na kile kitu hapa, sasa ni mwisho wa wakati wa adhuhuri. Sasa ikizidi inakuwa nini? Alasiri. Tunafahamu. Na ukitaka we mwenyewe ikikaribia kabla alasiri, chukua kitu kiweke juani, kisha kilaze, kisimamishe kwanza uone kivuli chake, weka alama, kisha kilaze. Ikiwa sawa sawa kile kitu na kivuli chake, kwa hiyo ujue sasa ni mwisho wakati wa adhuhuri na alasiri inataka nini kuingia. Sasa ikizidi tu alasiri ishaingia. Wadhillu, nini maana ya kivuli? Hichi kivuli ni nini? Lughatan as-satr, ni stara. Kivuli ni nini? Stara. Taqulu, unasema katika Kiarabu, ana fi dhilli fulani, mimi niko katika kivuli cha mtu fulani. Hata hizi picha tunazopiga, tunapiga picha, Kiswahili fasaha haziitwi picha. Kiswahili fasaha inaitwa nini? Kivuli. Na ukitaka uthibitisho, hata makaratasi ya kiserikali ya zamani unaambiwa, unaandikiwa pale, ulete kivuli yako au vivuli vyako viwili. Kivuli ndio ile picha. Ile picha sisi tunasema picha, lakini Kiswahili nini? Kivuli, kwa sababu kinatokamana na kivuli. Ile kamera unapopiga picha, ule mwangaza unapiga katika kile kitu unachotaka kukipiga picha, kivuli chake ndio unakichukua katika kile mashine yako, ndio maana inaitwa nini? Kivuli. Kwa hiyo anasema ana fi dhilli fulani, mimi niko katika kivuli cha mtu. Maana yake nini? Ai satruhu, katika stara yake.
Walaysa dhillu adamu shams, wala hakuna maana kivuli kuwa ndo hakuna jua. Pahala penye kivuli haina maana hapana nini, hapana jua, la, kama kad yutawaham, kama inaweza ikamchanganya mtu. Bal huwa amrun wujudiyun, bali kivuli ni jambo alilolipatisha Mwenyezi Mungu. Yakhluquhu Allahu Ta'ala, ameumba Mwenyezi Mungu kivuli linaf'i albadani, ili kupata manfaa mwili, wa ghairuhu, na vitu vingine. Kwa sababu jua kama jua lina manfaa, lakini jua manfaa yake ni ule muda wa asubuhi, saa 1, saa 2. Ikishafika sasa saa 4, saa 5, jua lile sasa lina madhara, halina tena nini manfaa. Sasa kivuli ndo kina nini, kina manfaa. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa namna yake, kwa hikma yake anayojua yeye zaidi. Ilikuwa ni adhuhuri. Wal asru, na swala alasiri, ay salatuha, wa sumiyat bidhalika, na imeitwa hivyo hiyo alasiri imeitwa hivyo, anasema limuasaratiha waqtul ghurubi, kwa sababu inakutana, imeitwa asri kwa sababu inakutana na nini? Wakati wa kuzama jua, ndio maana ikaitwa nini? Alasiri. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wakati wake, aziyadatu ala dhilli almithli, ni kuzidi kivuli kile kilichokuwa kivuli cha mfano wa kile kitu kikazidi kidogo. Shafa hapo itakuwa nini? Alasiri shafanya nini? Imeingia. Walil asri khamsatu awqatin, na hiyo sala ya alasiri ina nyakati tano. Sala ya alasiri ina nyakati tano. Ahaduha, ya mwanzo kabisa ni waqtul fadila, ni wakati wa nini? Waqtul fadila. Wa huwa fi'luha awwalul waqt, ni kuswali alasiri mwanzo wa wakati. Alasiri imeingia ukaswali pale pale, hii ni awwal waqt, ndio waqtul fadila, wakati wenye fadila. Wa thani waqtul ikhtiyari, na ya pili ni wakati wa nini? Wa khiyari. Wa ashara lahu, na akaashiria mwandishi biqaulihi, kwa kusema wa akhiruhu fil ikhtiyari, na mwisho wa wakati wake wa khiyari, ila dhilli lmithlaini, kufikia kivuli mara mbili ya kile kitu. Kile kitu tumesema kivuli kikiwa hapa, maana yake adhuhuri shafanya nini? Imekwisha. Kikitokeza kidogo, maana yake nini? Alasiri. Sasa hichi kivuli kikawa kirefu, ikawa hichi kivuli kilichokuwepo ni mara mbili ya hichi kitu chenyewe. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa waktul ikhtiyari, ndio mwisho wa wakati wa ikhtiyari. Maana ikhtiyari maana yake unaweza kuswali wakati wote hapa, hamna neno. Ushafahamu? Wathalithu, ya tatu, wakati wa tatu, waktul jawazi, ni wakati wa kufaa. Wa ashara lahu biqaulihi wa fil jawazi ila ghurubi shamsi, na wakati ya jawazi ya kuruhusika kuswali, bado wakati unao wa kuswali mpaka kuzama jua. Jua likishazama wakati jawazi imekwisha sasa. Ufahamu? Warabiu, na wakati wa nne, waktu jawazi bila karaha. Ufahamu bana? Hii aliyoeleza hapa jawazi ila ghurubi shamsi ni waktu jawazi bil karaha, ni makruhu japo inafaa, lakini makruhu kuchelewesha mpaka tena nini, kukaribia kuzama jua. Ni wakati ambao unafaa, lakini ni nini, makruhu. Lakini wakati jawazi bila karaha ni upi? Wa huwa min masiri dhilli mithlaini, kuwa kile kivuli cha kitu ni mara mbili yake, ila isfirari, mpaka umanjano manjano, sababu jua linapozama halizami tu likadondoka tu, linaenda pole pole. Sasa jua linapopotea lile duara la jua, kuna umanjano unabakia. Kwa hiyo wakati ule ni jawazun bila karaha. Walkhamisu, na ya tano, waktu tahrim, ni wakati wa haramu. Wa huwa taakhiruha, nayo ni kuichelewesha hiyo sala ya alasiri, ila an yabqa min alwaqt, mpaka ukabakia wakati ma la yasauha, haitoshelezi kuiswali swala yote. Maana yake imebakia dakika moja kuingia magharibi. Ukiswali pale alasiri, basi sana sana rakaa moja utaipata ndani ya wakati, rakaa zilizobaki nje ya wakati. Kwa hiyo ule ni wakati wa nini? Wa haramu. Hiyo ndo swala ya alasiri. Anasema walmaghribu, na swala ya magharibi, ai salatuha, swala yake.
Wasumiyat bidhalika, imeitwa magharibi lifi'liha waqtul ghurub, kwa sababu ya kufanywa au kutekelezwa wakati wa nini? Magharibi. Wa waqtuha wahidun, na wakati wake ni mmoja tu, haina wakati wa fadhila wala jawazi wala, wakati wake ni mmoja tu. Wa huwa ghurubu shams, nayo ni kuzama jua lote, ai bijamii qursiha, lile duara lote likafanya nini? Likazama lote. Wala yadhuru baqa'u shu'a'in ba'dahu, wala haidhuru kubakia bakia mionzi mwangaza mwangaza kidogo, haidhuru. Hata ukiangalia leo ilipoingia magharibi hapa nje, ukitizama mwangaza unaofanya nini? Unauona bado, haidhuru. Muhimu lile duara lile likishazama tayari magharibi ishafanya nini? Ishaingia. Wa bimiqdari, na wakati wake unaendelea kwa kiasi cha ma yuadhinu shakhs, akaadhini mtu, wayatawadda, akatawadha, au yatayammam, au akatayammam ikiwa hawezi kutawadha, wayasturu al-aura, na akajistiri, wayuqimu sala, na akaqimu sala, wayusalli khamsu rakaatin, na akaswali rakaa tano. Kwa hiyo hii kwa kauli hii kwa sasa hivi magharibi shafanya nini? Shatoka, shaisha magharibi, hakuna magharibi. Sasa swala linakuja, haya magharibi imeisha, mbona isha haijaingia? Tunarudi kwenye alfajiri. Kwani alfajiri mwisho wake nini? Si kuchomoza jua. Sasa kutoka kuchomoza jua mpaka dhuhuri, huu wakati wa nini? Hakuna kitu pale. Kwa hiyo na hapa baina huu muda huu, maanake hii ni khilafu ndani ya madhhab. Ushafahamu hii madhhabu aljadid ni kuwa magharibi wakati wake jua likishazama, ukatawadha, ushafahamu, ukajistiri, ukaadhini, ukaqimu, ukapata muda wa kuswali rakaa tano, tayari magharibi ishafanya nini? Ishaisha. Maanake kwa haraka ukifanya hisabu za haraka ni dakika 20 tu ishatosha. Ushafahamu hapo? Lakini katika madhhabu alqadim, qaul qadim ya Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, huwa wakati wa magharibi unaendelea mpaka kupotea mawingu meupe. Mfahamiana hapo? Lakini madhhabu aljadid ambayo hapa ataeleza hapa, ushafahamu eh? Anasema wa qawluhu wa bimiqdar ila akhiri, hii kiasi hichi wa bimiqdari ma yuadhinu shakhsu mpaka mwisho, saqitun fi ba'dhi nusakhi almatni, imeanguka haipo katika baadhi ya nuskha za matni. Fa in inqadha almiqdar almadhkuri, atakapomaliza mtu hichi kiasi kilichotajwa hapa, kharaja waqtuha, wakati wake utakofanya nini? Ushatoka. Wa hadha huwa alqawlu aljadidu walqadimu, na hii ndio kauli mpya na ya zamani. Ushafahamu bana? Hii ndio kauli jadid. Ushafahamu eh? Hadha huwa alqawlu aljadid, hii ndio kauli jadid. Walqadimu, na ile kauli qadimu, warajahahu an-Nawawi, na ndo ameirajihisha Imam Nawawi, anna waqtaha, kwa wakati wake, yamtaddu, inaenda inazidi, ila maghibi shafaqi al-ahmar, mpaka kuzama mawingu mekundu. Kwa hiyo hapa kusema kuingia wakati wa magharibi kwa kupata muda wa mtu kutawadha, akavaa, akaqimu, akaadhini, akaqimu, akaswali rakaa tano, hii ni kauli jadidi. Shafahamu? Lakini kauli qadim ndio mu'tamad, ambayo wanavyoni wengi katika madhhabu Shafi'i ndio walioinini. Lakini na ndio maana magharibi inapoadhiniwa pale pale inafanya nini? Inakimiwa. Hakuna wakati wa kuswali sunna pale, na haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali kablia ya magharibi. Hakuwahi kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kablia ya magharibi. Lakini walipomuuliza masahaba akamwambia liman shaa, mwenye kutaka aswali. Umefahamia hapo? Kwa hiyo mtu ajitahidi magharibi ikiingia asipoteze wakati. Ushafahamu bana? Kwa sababu Imamu Shafi'i, na sisi ndio tunamfuata Imamu Shafi'i, yeye kasema kuwa wakati wake ni kuingia. Ukishaingia wakati, kutawadha, kuvaa, kuadhini, kuqimu, kuswali rakaa tano, ushakwisha. Kwa hiyo mtu ajitahidi ile magharibi ikiingia awal wakati aswali. Sisi tumefahamiana hapo? Asisubiri subiri, asikae kae. Na ndio maana hata msikitini hapa pakishaadhiniwa magharibi tu pale pale pafanya nini?
Panakimiwa. Unapata sekunde mbili tatu za kusoma dua baada ya adhana tu, na ndio inavyotakiwa. Sasa kuna watu inaadhiniwa magharibi, imeisha adhana, anataka kuswali sunna uswali. Sisi tunatakiwa tukimu, atajua yeye amalize sunna yake au aonge faradhi, na hii ndio madhhab ya Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Lakini baadhi ya ulama wamechukua kauli kadim ya Imamu Shafi'i mwenyewe ya kuwa muda wake wa magharibi unakwenda mpaka kuzama mawingu mekundu. Kwa hiyo kwa hisabu hiyo, ukipiga hisabu unapata takriban dakika 70, takriban dakika 70. Hata ukiangalia saa, tumeingia magharibi saa ngapi? 12:24. Isha inaingia saa ngapi? 40. Sasa fanya hisabu utapata takriban dakika saa moja na dakika ngapi? Dakika 70 hizo, dakika 70 60, si ndio saa na 10. Hii ndio hisabu ambao wamefanya wanavyuoni. Tunafahamu hapo? Sawa hapo eh? Tumefahamu magharibi eh? Haya, tunakwenda wal ishau, na sala ya isha, bikasri laini mamdudin, kwa kutia kasra ain mamdud. Al-ishau ismun li awwali dhalam, ni jina ya mwanzo wa giza. Mwanzo wa giza inaitwa nini? Isha. Wasumiyat salatu bidhalika, na imeitwa swala hivyo bidhalika lifi'liha fihi, kwa sababu tunaiswali kwenye giza. Isha ni swala ambayo tayari giza ishaingia, magharibi bado kuna mwangaza. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wakati wake, idha ghaba shafaqul ahmar, itakapozama au itakapopotea mawingu mekundu. Wa amma albaladu alladhi la yaghibu fihi shafaq, ama mji ambao mawingu mekundu hayapotei, fa waqtu alishai fi haqi ahlihi, basi wakati wa isha kwa hao watu wa huko, yamdhi, itapita, baada alghurubi, baada ya kuzama jua, zamanun, muda, yaghibu fihi, itapotea katika muda huo, shafaqu aqrabu albiladi ilayhim, mawingu ya mji uliokuwa karibu na wao, kwa sababu kuna miji sisi hapa alhamdulillah tunapata asubuhi na mchana na jioni na usiku. Kuna miji wao kwao mwaka mzima, ndani ya mwaka mzima siku moja tu ndo wanapata usiku, siku zilizobaki zote jua liko hapo juu yako, halizami jua. Kuna mji kule Norway ambao wao lile jua, maanake dunia kwa vile ni duara, shafahamu, jua ndo liko hapa, kwa hata likizunguka hivi hapa inapiga tu, huna la kufanya kitu hapa. Sasa katika ule mzunguko wake kuna siku moja tu ndo inapata nini, inakuepeka, ndo unapata giza. Wao nusu ya mwaka, mwaka mzima wao wanakaa asubuhi tu kwao, jua lipo tu. Shafahamu, naweza na wanasema unaweza kumkuta mtu saa 8 ya usiku kakaa nje anakata majani, wala hana habari. Sasa jua lipo, ushafahamu, anajipangia tu, mimi nataka kwenda kulala, anafunga nyumba yake, funga mapazia yake, alale, aamue tu. Sisi huku kwetu kamkuta mtu saa 8 ya usiku anakata majani, tasema huyu ana wazimu au anaroga watu. Ushafahamu? Na kuna miji Mwenyezi Mungu kajalia hapa hapa duniani, wao ni giza kwenda mbele tu, jua halipati ile pahala, ile mzunguko wake jua halifiki pale, wao ni giza tu usiku tu, tupo hapo. Sasa haya yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo yote kwa hikma anayojua yeye. Anasema walaha waqtani, na hiyo isha na nyakati mbili. Ahaduha ikhtiyar, ni wakati wa khiyari, wa ashara lahu biqaulihi wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa ikhtiyari, fil ikhtiyari yamtadu, inaendelea fil ikhtiyari ila thuluthi llaili, mpaka thuluth ya usiku. Shafahamu, mpaka thuluth ya usiku. Thuluth ya usiku ni saa ngapi? Hamjui. Usiku na masaa mangapi thuluthi yake? Eh? Saa 4. Shafahamu, thuluth ndio nini? Saa 4, kwa sababu mchana ina masaa 12 na usiku ina masaa 12. Kwa hiyo ukiambiwa nusu ya usiku ni saa ngapi? Saa 6. Thuluth ya usiku saa 4.
Alafu kuna thuluthul akhir, thuluthi ya mwisho saa 10 huko, tamam, saa 9 saa 10 huko ndio thuluthi ya mwisho, kwa sababu ibagawe sehemu tatu. Tamam. Sunna kuchelewesha sala ya isha kidogo mpaka kupotea mawingu meupe, maana kwenye saa 3 3, saa 4 4 ndio kaswalisha sunna, ambayo kwa madhhabu Shafi'i wameipinga baadhi ya wanavyuoni, wengine wamekubali. Ushafahamu, isha kuichelewesha kidogo mpaka ikawa giza limeingia, lile giza totoro wanasema lenyewe, giza tayari sasa saa 3 saa 4 hapo ni giza kwenda mbele, lakini hata ukiswali awal wakati ni bora. Anasema isadiqu, fajiri ile kwa ukweli, wa huwa almuntashir dawuhu, na ile ambayo inaenea mwangaza wake, mu'taridan, kwa mapana, bil ufuqi, katika pambizo. Ama alfajru alkadhib, ama alfajiri ya uongo, fayattali'u qabla dhalika mu'taridan bal la mu'taridan bal mustatilan dhahiban fi sama. Alfajiri ya uongo ni pale ambapo linapochomoza mwangaza kwa urefu, sio kwa mapana, kwa urefu, mustatilan hivi, kwa kuelekea mbinguni. Haitoki mwangaza hivi, inatoka mwangaza hivi. Kwa hiyo hiyo itakuwa na alfajiri ya uongo. Thumma yazulu, kisha unaondoka ule mwangaza. Wataaqubuhu dhulmatun, na inafuatiwa na giza. Wala yataallaqu bihi hukm, wala haifungamani na hukumu yote wakati ule. Wa dhakara Sheikh Abu Hamid anna lilishai waqtu karaha, na ameeleza Sheikh Abu Hamid kuwa isha una wakati wa karaha, ambayo ni wakati gani? Wa huwa ma baina alfajrain, wakati ule baina alfajiri mbili, ile alfajiri ya uongo na ya kweli. Wa subhu, na swala ya asubuhi, ay salatu, wa huwa lughatan awwalu nahari. Asubh maana yake ni mwanzo wa mchana. Wa sumiyat salatuhu bidhalika, na imeitwa swala hiyo asubuhi kwa jina hilo, lifi'liha fi awwalihi, huwa inaswaliwa mwanzo wa mchana. Tafahamu. Walaha kalasri, na hiyo alfajiri ina kama alasiri khamsatu awqat, ni nyakati tano. Ahaduha waqtu alfadila, wakati wa fadila, wa huwa awwal waqt, ile ikiingia tu alfajiri. Wa thani waqtu alikhtiyari, wa dhakarahu fi qawlihi wa awwal waqtiha, mwanzo wakati wake, tuluu alfajiri, kuchomoza alfajiri ya pili ya thani. Wa akhiruhu fil ikhtiyari, na mwisho wakati wa ikhtiyari, ila al-asfari, ila al-isfari, mpaka kupatikana mwangaza. Mwangaza isfar ni ule mwangaza unaotokea kabla ya kuchomoza jua, maana yake kuanzia saa 11:30, saa 12 12 hapa ni wakati al-ikhtiyar. Wa huwa al-idaa, mwangaza. Wa thalithu, wakati wa tatu, waqtu al-jawaz, wakati unaofaa. Wa ashara lahu fi qawlihi, na ameeleza gafahamu katika maneno yake, hii ni waqtu al-jawaz bil karaha, ay bi karahati ila tulu'i shamsi, mpaka kuchomoza jua. Kuchomoza jua kwa wakati ule ni wakati wa nini? Wa karaha. Warabi'u jawazu bila karaha, ni kufaa kuswali bila karaha, ila tulu'i al-humra, kuchomoza wekundu. Jua halijatoka lakini imetoka nini? Wekundu wekundu. Walkhamisu, na wakati wa tano, waktu tahrim, ni wakati wa haramu. Wa huwa taakhiruha, nayo ni kuchelewesha, ila an yabqa min alwaqti, mpaka ukabakia wakati, ma la yasauha, muda ambao hautoshelezi kuswaliwa alfajiri. Maana yake jua limebakia sekunde au nusu dakika, haitoshelezi kuswali rakaa mbili. Kwa hiyo wakati ule unaitwa nini? Wakati wa haramu. Wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك
Waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wala tuwallina waliyan siwak, wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.